Mimi kibinafsi nimemsaidia kwa uwezo wangu, mimi kibinafsi kama mjukuu wa bunduki. Na pili, alijifungua, si kupenda kwake, alijifungua jana. Lakini kuna tabia, kabla niseme kitu ambacho nataka kusema, kuna tabia ambayo inafanyika Mama Lucy Hospital, hatuna tolerate. Na hii nataka kuambia Sakaja, Ojinga sumu, Kateli sumu, na kumbavu sumu ya hii hooliganism ya Mama Lucy, kama itaisha, my friend Sakaja, marafiki zako, girlfriend zako waende nyumbani.
Nonsense. Ozinga zoom.
Mama Lucy is belong to people, si kwa wakora na magavana na marafiki ya gavana na girlfriend yake na boyfriend zake.
Ah,
Kama ufanyi kazi, yaani ucheze kwa mlango ya mama yako.
kabisa.
Kama wewe ni CEO ya Mama Lucy, fanyia watu kazi.
Ochiethore.
Kama wewe umesimamia department ya health, shughulikia department ya health.
Wuoyi ka iwalo in pod iwacho one term kae.
Mheshimiwa Ruto, hii nataka kuambia Mheshimiwa Ruto ya kwamba Mama Lucy ina sub no, ina sub nini? Ina sub constituency kama tano. Na hii hatutakubali. Hatutakubali ya kwamba mama huyu ati watu wanampanga tu kwa ofisi.
Ati ywak koso nyiero.
Mama wanampanga tu kwa ofisi. Samahani Mheshimiwa MCA. Hii lazima tuambiwe. Hatutaenda Mama Lucy kukufa kwa sababu mtu fulani. Mama huyu anataka dawa adungwe. Then cartel fulani, mjinga fulani, kwa sababu nimuite mjinga kwa sababu ni pesa yangu na pesa ya huyu mama inamlipa.
Ochiethore.
Then huyu mjinga badala mdunge sindano, tulia.
Ochuto fuki omera in mluya.
Tulia, tulia MCA.
Huyu ametumwa bwana.
Badala tumwambie adunge huyu mama, atamwambia kwa sababu ulizaa kwa private, sasa huwezi kudunga. Kwani hiyo sindano ilikuwa ya mama yako wewe?
Ochiethore.
Huyu alikuwa department gani? Alikuwa department gani huyu? Alikuwa anakuambia huyu daktari alikuwa anaitwa nani?
Simu za aji pale watu wanazaa.
Nafaa kesho tuende
Maternity.
Kwa wapi?
Matinati.
Maternity.
Ongea madam, ongea. Sema jina.
Hapo kwa pharmacy, hapo kwa madawa. My friend, nataka kuambia Sakaja. Saa hii hakuna mjinga saa hii. Saa hii tuna bargain kwa table. Na kama hutatushughulikia mama kama huyu hana lolote mbele wala nyuma. Then ng'ombe ambaye tumeajiri badala tuatumie mwingine, huyo ng'ombe anakataa kumtumikia.
Sindano mang'ombe.
Kwani anataka kutumikia nani? Bana, lazima tuambie viongozi ukweli. Hakuchaguliwa gavana kukuwa Mungu. Hakuchaguliwa. Sisi ndio wenye Kenya na sisi ndio wadosi. Gavana na grupu yake ni wafanyakazi wa wananchi. Na kama ufanyi PO box kwa mlango ya mama yako na girlfriend zako.
Bye.
Kisii village.
Kaenda kule huko. Hiyo jinga Mama Lucy sasa imeisha. Kama mama huyu hawezi dungwa sindano, na ni sindano inatakikana. Damu yake ni nyepesi, hawezi nyonyesha mtoto. But ng'ombe ambaye tumeajiri kwa hospitali anatuambia jinga yake. Kwani ulikuwa unataka saa kwa mlango ya mama yako? Ama ulikuwa unataka saa wapi?
Rais.
Ngoja Mheshimiwa Mose. Kuna vitu hii siwezi bembeleza.
Baraka yanygi.
Hii mali imefika Mose siwezi bembeleza. Kuna vitu ambavyo ikaona jinga. Ofisi ya?
Ukienda kwa ofisi wanakuzuia.
Yes, ofisi pia county government.
Kaja.
Hadi ofisi ya governor, my friend.
Ero Sakaja no.
What governor, nataka kuambia Governor Sakaja,
Inafaa kesho tuende huko bwana.
Ini kan Sakaja godong.
Mheshimiwa governor, kwa heshima ya hali ya juu. Governor, kwa heshima ya hali ya juu. Toka kwa ofisi, weka koti chini, vaa gumboot, kuja ground. Wacha hii mambo yako kujificha sijui wapi. Utoka huko kwa ofisi governor.
Be obi Jacaranda ka.
Kuja ground. Na hii kwanza tunakupea nini? Onyo ya mwisho. Kuja bunge la Jacaranda. Hii mambo yako kukaa kwa ofisi, wale cartel wale marafiki yako cartel tulitoa. Kuja kwa ofisi. Ofisi ni wananchi. Tembea Mama Lucy, shughulikia tatizo letu. Ya mwisho nataka kuambia Mheshimiwa Kaisala, mtu ambaye si mbunge, si MCA, si nominated, si party leader, hataki kitu. Atoke Suna East kule mahali Junet anatuibia mali, akuja saidia wana Nairobi. Kwani hakuna wabunge Nairobi? Hakuna MCAs? Women rep ya Nairobi sasa ndiye amekuwa Slay Queen, amerudi under 18. Utapata tu kule Jamaica anacheza reggae.
Anadansi inda.
Anadance ndani na reggae.
Osiepe inde ni kanye.
Bwana, 2027 tuchague viongozi. Asante Mheshimiwa Kaisala kulipia huyu mama huyu bili zake. Hiyo tunataka kushukuru.
Pigeni makofi. Sakaja one term.
Tunataka kushukuru. Hatuwezi pangwa hivi hivi. Sisi connection yangu kidogo, almost kidogo, spare kidogo, almost 1 million kidogo, hivyo hivyo tutasaidia wale wananchi wa Jacaranda, wale wa chini, kwa sababu mama huyu sio member, lakini akikuja kwa deski yetu tutamsaidia.
Sema almost 1 million.
So okay, Sala, hongera, hongera, hongera kwa kilio. Umesikia kilio Jacaranda.
Kabisa.
Zidi kufungua masikio yale ambayo ziko genuine, si ile ya kutafuta pesa kukula.
Sisi sio buroka ya kukulea wakufi na wagonjwa. Kama mgonjwa ako hapa, barua yake unamshughulikia. Asante na Mungu akubariki sana Mheshimiwa Oketch Salah.
Awache gimoro nyathi.
Chien na. Ang'o mitwang'o?
Ai, nyathi witwedhi.
Ka muoch to ji omuko wang' te. Aya, kwa majina naitwa Irene Women Rep, Bunge la Wananchi Jacaranda.
Ah, ochiethore.
Leo nimeshukuru tena nimeshukuru sana. Huyu mama yetu ni msichana mdogo bado, lakini shida ndio imemleta hapa, sio kupenda kwake, na isikuwe kicheko kwa wengine, juu hata we kesho unaweza kuwa na shida.
Omera. Joki siki timre nade?
Tafadhali naomba isikuwe matusi kwa huyu mama.
Niang'e mang'eny koro.
Sio rahisi ukute mama amezaa jana na jitokeleze leo kwa kiwanja kama hii mpaka wa saa hii na mtoto wa one day. Tafadhali. Na mi kenye naweza sema, Oketch Salah, popote ulipo, ubarikiwe, ubarikiwe zaidi. Wale wachoyo wakiona, ubarikiwe zaidi. Hii kenye umetufanyia leo hapa kwa huyu mama, tumeshukuru sana. Huyu mama ako na shida kubwa kabisa, lakini mwenye ako na roho ya utu ndio anaweza elewa. Oketch Salah venye amepata tu one phone call ameitika. Oketch, tumeshukuru sana popote ulipo. Na kenye inanifurahisha, we sio mwanasiasa, we unasaidia tu wananchi. Nimeshukuru sana pamoja na Omos 1 hour. One phone call yenye Omos amekufurutia na ukaitika. Tumeshukuru sana na ubarikiwe zaidi. Asanteni.
Amena.
Haya.
Oh, mimi kabla niongee, mimi natakaga naongea kitu ninajua, si ndio? Wacha tumpe huyu mama pia nafasi aongee, then nimfuate. Sio iko sawa?
Iko sawa.
Haya.
Kesho tuende Mama Lucy tuchukue daktari.
Hapana, huyu mama hatafai kuongea sana.
Haya. Haya, Omosh Jakababa 1 hour. Huyu mama alizaa jana. Na ni kitu kwanza, uko strong mama, uko strong kabisa. Na mimi venye amenikujia, kwanza venye ameniambia alizaa jana na ako hapa, nikastuka. Akaniambia sijui damu yake ni nyepesi, damu yake ni nyepesi. Inafaa sijui adungwe sindano ingine.
Blood group yake na ya mtoto
Lazima. Lazima. Na asipodungwa leo mtoto hata hawai nyonya tena. Hata mimi hiyo kitu nimeiona ni uchungu kwangu pia mimi nimetoka hapo. Nikaona mimi sina. Na hata saa hii hiyo 1000 sina kwa wallet yangu saa hii. Na nikapiga hesabu venye naweza msaidia, mimi sina. Nikapigia bosi yangu. Nikaweka loud, mimi siendagi vitu zinaenda hivi. Na nika explainia Kiswahili hawa.
Kamuelezea.
Nikamwelezea kitu yenye huyu msichana wetu alikuwa anapitia. Akaniambia dawa moja, hiyo dawa inafaa adungwe ni 7,000, lakini akienda Malusi ni 13,000.
ni 13,500.
Haya, boss akamwambia unataka pesa ngapi? 13,000. Akasema sawa. Almost toka hapo sahi. Ende mbio mpaka Mama Lucy na kutumia pesa. Amenitumia pesa huu mama 20,000.
Mungu bariki wewe.
Makofi.
Joi, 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 joi.
So boss yangu, ukibarikiwa, hata mimi.
Bariki wewe.
Hata mimi nibariki.
Oda.
So asa sister yetu tutaenda tukulipia hizo nini yako yote. So tafadhali Salah, asante sana. Hiyo roho yenye uko nayo saidia wengine tena. Na sisi pia bado tuko na shida, tukigonga tap bosi yangu tufungulie.
Fungua.
Juu kama ungetufungulia huyu mama angekuwa na shida zaidi.
Tungekuwa
Asanteni sana na Mungu awabariki.
Awabariki.
Lakini kesho ni dabi, tuko Kisii,
anga.
Gor Mahia versus wa Kisii saa 10 sharp, tukutane Gusii Epap.
Sawa. Haya, hebu leta.
Tuende kunywa ndizi.
Tumemaliza bunge. Kesho hatumaliza, hataka tumalize bunge masaa kama hii. Tunamaliza bunge leo